Hujambo na karibu, mie ni Hassan Juma. Mashindano ya taifa ya wanariadha wanaohudumu katika jeshi la Kenya yalikamilika hii leo katika uga wa Nyayo, huku baadhi ya nyota wakigaragazwa kinyume na matarajio ya wengi. Ahmed Bahajj anakunjua jamvi la michezo siku ya leo.
Collins Koros alinyakua mbio za mita 5000 ikiwa ni siku tatu tu baada ya kunyakua kitengo cha mbio za mita 10,000 katika fainali ya mashindano ya riadha za wanajeshi. Koros aliandikisha muda wa dakika 13.56 mbele ya Abel Mutai aliyemaliza wa pili.
Nitaenda kuongea na coach, ataniambia ile event nitashiriki.
Irene Kamais kutoka kambi ya jeshi ya Thika aling'aa mbele ya wapinzani wake akihifadhi taji la mbio za mita 10,000 kwa muda wa dakika 32.96. Kamais alimbwaga aliyekuwa bingwa wa dunia wa marathon Joyciline Jepkosgei na Joyce Chepkemoi.
Kulingana na vile nilikuwa nimeprepare, nilikuwa nakuja kupima nijue penye nimefika kwa training.
Katika fainali ya mbio za mita 1500, Winnie Chebet aliibuka kidedea mbele ya Judy Kiyeng dadake Ivy Kiyeng. Upande wa wanaume mbio za mita 1500, Charles Simoto alishinda huku George Manangoi akimaliza katika nafasi ya pili.
It was not easy for me now because I ran. It's now I expect to go to 400, 4x4 and 4x1.
Kulingana na ile pace imechukuliwa, nilikuwa sure ya kwamba, nilikuwa aware ya kwamba kuna George Manangoi na Matthew Kipsang kutoka Moi Base.
Kilele cha fainali hii ilikuwa ni mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, ambapo Benjamin Kigen, mshindi wa mashindano ya dunia ya jeshi mwaka 2020, aligonga dakika 8 na sekunde 31.96 akinyakua mbio hizo baada ya kumpiku Vincent Ruto katika nafasi ya pili. Mambo yalikuwa hamsamia, yani kulikuwa na cheche nyingi kutoka uga huu wa Nyayo katika awamu ya 41 mashindano ya wanajeshi hapa nchini Kenya, na kilele kilikuwa msisimko mkubwa katika kile kitengo cha mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji. Nikiripotia KTN Michezo, mimi ni Ahmed.